Let's now cross over to Garissa County, where police have arrested 14 fraudsters in the county suspected of selling fake phones and other electronic gadgets to members of the public. Acting on the complaints from the public, officers from the Directorate of Criminal Investigations swung into action and nabbed the fraudsters who are said to have come from neighboring counties of Kitui and Meru. Regional Police Commander David Bunei has urged those with complaints to record statements with the police for quick action to be taken. The DCI officers are still analyzing the suspects' phones as the search for their accomplices continues. Several electronic gadgets have been taken to the Kenya Bureau of Standards to ascertain whether they are genuine.
Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters, wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14, wako na masimu, wako na sijui what laptops, wako na vitu mingi, wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini. Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters, wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14, wako na masimu, wako na sijui what laptops, wako na vitu mingi, wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini.
Let's now cross over to Garissa County, where police have arrested 14 fraudsters in the county suspected of selling fake phones and other electronic gadgets to members of the public. Acting on the complaints from the public, officers from the Directorate of Criminal Investigations swung into action and nabbed the fraudsters who are said to have come from neighboring counties of Kitui and Meru. Regional Police Commander David Bunei has urged those with complaints to record statements with the police for quick action to be taken. The DCI officers are still analyzing the suspects' phones as the search for their accomplices continues. Several electronic gadgets have been taken to the Kenya Bureau of Standards to ascertain whether they are genuine.
Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters, wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14, wako na masimu, wako na sijui what laptops, wako na vitu mingi, wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini. Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters, wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14, wako na masimu, wako na sijui what laptops, wako na vitu mingi, wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini.
Let's now cross over to Garissa County, where police have arrested 14 fraudsters in the county suspected of selling fake phones and other electronic gadgets to members of the public. Acting on the complaints from the public, officers from the Directorate of Criminal Investigations swung into action and nabbed the fraudsters who are said to have come from neighboring counties of Kitui and Meru. Regional Police Commander David Bunei has urged those with complaints to record statements with the police for quick action to be taken. The DCI officers are still analyzing the suspects' phones as the search for their accomplices continues. Several electronic gadgets have been taken to the Kenya Bureau of Standards to ascertain whether they are genuine.
Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters, wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14, wako na masimu, wako na sijui what laptops, wako na vitu mingi, Wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu, utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini. Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters. Wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14. Wako na masimu, wako na sijui what, laptops, wako na vitu mingi. Wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu, utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini.
Let's now cross over to Garissa County, where police have arrested 14 fraudsters in the county suspected of selling fake phones and other electronic gadgets to members of the public. Acting on the complaints from the public, officers from the Directorate of Criminal Investigations swung into action and nabbed the fraudsters who are said to have come from neighboring counties of Kitui and Meru. Regional Police Commander David Bonnet has urged those with complaints to record statements with the police for quick action to be taken. The DCI officers are still analyzing the suspects' phones as the search for their accomplices continues. Several electronic gadgets have been taken to the Kenya Bureau of Standards to ascertain whether they are genuine.
Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters. Wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14. Wako na masimu, wako na sijui what, laptops, wako na vitu mingi. Wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu, utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini. Kuna wale watu tunaitanga matapeli, fraudsters. Wametoka huko Mwingi, Nairobi, Meru huko, wamejaa hapa town Garissa. Jana watu ya DCI waliweza kushika watu 14. Wako na masimu, wako na sijui what, laptops, wako na vitu mingi. Wanadanganya watu hapa Garissa town. Wakikuuzia simu, utakuta hiyo simu sasa sijui ni kama inakaa kama sijui nini.